Bwana, kati ya dada yetu wa Tanzania na dada yetu wa Kenya nani kaisoma Qur'ani vizuri? Mashallah. Wadada wanajua sana kusoma Qur'ani, mashallah. Qur'ani ikisomwa na wanawake, mashallah. Yaani moyo unapata utulivu. Hebu tumsikilize kwanza Tanzania namba 1, Kenya namba 2. Tuanze na namba 2. Hebu sikiliza namba 2 kwanza, huyo hapo.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Mmejionea mashallah jinsi gani mdada anavyosoma Qur'ani, jinsi inavyotakiwa kusomwa mashallah. Tumwangalie na dada yetu wa Tanzania huyo, kula chuma hicho, kula chuma huyo.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Haya, tuambiane kwenye comment kati ya Tanzania na Kenya nani katisha? Sitaki mseme wote sawa. Mimi nimekosa majibu ndio maana nimekuja kuuliza nyie. Andika namba 1 au namba 2 ili tujue kati ya Tanzania na Kenya nani anajua kusoma Qur'ani, yani nani kamzidi mwenzake. Wote wanajua nani kamzidi mwenzake. Assalamu alaikum.